Habari za Dominika, karibu sana kwenye Habari Wikendi kutoka hapa Azam 2. Naitwa Ivona Kamuntu. Tuanze kuangazia muhtasari wake.
Shukuru Mwenyezi Mungu kuwa mimi mwenyewe mzima, hata kama vyakula vimeharibika sijui.
Zaidi ya kaya 360 za kosa makazi kutokana na mvua wilayani Tandahimba.
Sina lolote, kila kitu kiko hapo shambani, na ndio hicho kimeenda na ng'ombe.
Wafugaji 33 washikiliwa na polisi Moshi wakituhumiwa kuharibu mashamba. Wakati NASA wakijiandaa kumwapisha Raila Odinga, washinikiza Rais Kenyatta kukaa nao meza ya mazungumzo.
Pasi ya Abdallah Kheri, kona maridadi wa gol!
Na Azam na Yanga waibuka na ushindi ligi kuu VPL katika viwanja tofauti leo. Kaya 362 zimekosa makazi mkoani Mtwara baada ya nyumba zao kubomolewa, huku pia shule tatu za msingi zikiezuliwa mapaa katika vijiji vya Mkwedu wilaya ya Tandahimba kufuatia mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali kunyesha mkoani humo. Mohamed Mwaya anaeleza zaidi.
Katika tukio hilo watu wanne wa familia moja wamejeruhiwa huku vyombo vya kula na mifugo vimeharibiwa ambavyo thamani yake bado haijajulikana.
Baada ya kwanza mvua nyingi njo kankukia nani dongo kwenye nani umu na nyingine kwenye mbavu umu. Mimi hapo njo palitotoka nani mabati njo baada ya kunipafahamu ya kuondoka.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kuwa mimi mwenyewe mzima, hata kama vyakula vimeharibika sijui vyombo, lakini nashukuru mimi mwenyewe mzima.
Nakwenda kwenye kibanda pale pale pametosheka na vitu ambavyo viliokabaki ndani hapa. Kwa hiyo pale sisi tunaenda kusimama tu, tunaangalia hali ya mvua.
Serikali iweze kutusaidia kufanya haraka ili kurekebisha haya majengo. Vile vile niwaombe jamii kwamba watoe ushirikiano wa kutosha ili tuweze kufanikiwa.
Yusufu Nanila ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mtwara. Anasema yeye pamoja na kamati yake ya siasa ya mkoa imejitokeza na kuwachangia mifuko 150 ya unga, mifuko 70 ya maharage na kuitaka jamii kujitokeza na kuisaidia jamii hiyo.
Nitoe tu wito kwa jamii kwamba tuguswe na hili tukio la Namdwani, Mkwedu na maeneo mengine yote. Tuguswe na wale ambao wenzetu wamepata madhara, basi tuweze kuwakimbilia wapate makazi, chakula, vifaa vya kurudisha ujenzi, mashule, ili watoto waende shuleni na jamii ambayo imepata haya madhara uweze kurudi katika mazingira yao.
Upepo mkali na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha mkoani hapa umesababisha kaya zaidi ya 362 kukosa makazi katika wilaya ya Tandahimba hapa mkoani Mtwara, ambapo hali iliyosababisha kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mtwara kutembelea kujiridhisha na kuona hali ilivyo. Kutoka Mtwara, Mohamed Mwaya, Azam News.
Tukisalia kwenye athari za mvua huko mkoani Morogoro, shirika la reli nchini TRL linaendelea na ukarabati wa miundombinu wa reli baada ya kusombwa na mafuriko wilayani Kilosa na kusababisha usafiri wa kutumia gari moshi kusimama kwa muda wa siku 9 sasa. Uharibifu mkubwa umetokea katika baadhi ya maeneo ya mkoa wa Dodoma na Morogoro ambapo maji yamejaa mpaka kufikia katika kuta za reli hiyo, huku hali ya mvua zinazoendelea kunyesha ikiwa ni changamoto kwa timu ya wakandarasi waliomo wilayani Kilosa, kwani wamekuwa wakilazimika kusimamisha kazi mara kwa mara.
Baadhi ya sehemu zilizolewa maeneo ya Godegode, tuta la reli lilizolewa, daraja likang'olewa, na mvua zilivyozidi zimeharibu sehemu mbalimbali, takriban sehemu kama 5 mpaka sasa hivi. Hapa tulipo ni site namba 2 kutokea Kilosa station. Changamoto zipo. Moja, tunafanya wakati wa masika, mvua zinanyesha, Kwa kuna wakati kama jana mvua zilinyesha tukashindwa kufanya compaction, udongo ukaloa, ukawa tepe tepe, hauwezi ukashindilia. Kwa sababu ili ushindilie unahitaji moisture content kiasi fulani ili uweze kupata compaction unayoitaka, inayotakiwa.
Imetuasili ukizingatia kwa sisi ambao tupo ambao tunategemea usafiri wa gari moshi, aisee, kwa namna moja au nyingine tumeathirika. Mbali na hilo, mashamba ambao ndio ilikuwa angalau kidogo kitega uchumi chetu, ndizi zimeenda na maji, kuna mipunga ambayo ilikuwa imelimwa.
Jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro linawashikilia wafugaji 33 wa jamii ya Kimasai pamoja na ng'ombe 24 kutoka kijiji cha Chemchem wilaya ya Moshi kwa tuhuma za kuharibu mazao katika mashamba ya wakulima. Watuhumiwa hao wanadaiwa kuwateka wakulima mashambani mwao na kulazimisha mifugo kula mazao yao ikiwemo mahindi na nyanya, kisha kuwajeruhi kwa sime. Mwandishi wetu Enos Masanja anaripoti.
Lakini namshukuru Mungu amenitia nguvu mpaka saa hizi. Sina lolote, kila kitu kiko hapo shambani, na ndio hicho kimeenda na ng'ombe.
Ni kilio cha wakulima katika kata ya Arusha Chini kikipaza sauti ya visa vinavyoendelea kufanywa na wafugaji dhidi yao mbele ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira aliyetembelea kijiji hicho.
Ambalo kulikuwa kuna nyanya kiasi cha heka 2. Wakanisimamia mimi pamoja na wafanyakazi, wakamwambia hakuna kuondoka, subiri ng'ombe zetu zile zishibe ndio uondoke.
Yaani kila nikilimani wakitoka kule ng'ombe ziko hapo. Na mpaka sasa hivi yani sina amani. Yani sasa hivi hata nikiona tu rubega tu miguu inafanya hivi. Yani natetemeka sina, yani hapo eka tatu ziko hapa na kibanda kiko mpaka sasa hivi hapo kimechoma moto. Yani sina amani, nimeacha shamba na kila kitu hapo. Heka tatu.
Wafugaji wa jamii ya Kimasai wanajitetea vipi dhidi ya madai hayo?
Wakulima akisema si anaingiza, siwezi kusema ni ukweli na sisemi si ukweli, maana kijiji yetu hana mpaka wa kusema hii ni upande wa mifugo, hii ni upande wa wakulima.
Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira anatoa msimamo juu ya mgogoro baina ya makundi hayo mawili, huku kaimu kamanda wa polisi mkoani Kilimanjaro akielezea hatua za kisheria dhidi ya watuhumiwa.
Hivi tunavyoongea, mashamba ya watu yameliwa, watu hawana chakula, watu wana mikopo. Tutawafidia na nini? Si tunawafidia na hiyo mifugo iliyokula? Tunawafidia na mifugo iliyokula na mifugo tuliyoikamata.
Tutawashughulikia wale waliotenda kosa la kujeruhi kwa kuwakamata na kuwafikisha mahakamani.
Enos Masanja, Azam News, Moshi.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemaliza ziara yake ya kikazi ya siku 7 mkoani Mara, huku akiwataka viongozi wa ngazi mbalimbali mkoani humo kutokukaa ofisini na badala yake waende vijijini kutatua kero za wananchi. Mwanahabari wetu Augustine Mgendi ana taarifa kamili.
Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa leo amekamilisha ziara yake hapa mkoani Mara kwa kutembelea mradi wa maji wa Mgango Kiabakari, kituo cha afya Mrangi, lakini pia kutembelea katika nyumba ambayo baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifika kwa mara ya kwanza wakati akiwa katika harakati za kutafuta uhuru. Katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika eneo la Mrangi, mbunge wa jimbo la Musoma Vijijini Profesa Sospeter Muhongo akamweleza Waziri Mkuu Kassim Majaliwa changamoto mbalimbali zilizopo katika jimbo hilo.
Mwaka 61 Mwalimu Nyerere alitoa ahadi ya barabara ya Busekera mpaka Musoma ijengwe kwa kiwango cha lami.
Baada ya kufanyika kwa mkutano huo katika kijiji cha Mrangi, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akafanya kikao cha majumuisho.
Na mimi mwaka huu nimepokelewa kwa staili tofauti kabisa, mabango yamekuwa mengi, yote yanazungumzia issues mbalimbali. Nyinyi wenyewe mmeona mambo mengi, mmejibu wenyewe. Mimi nilikuwa nawapa ujumbe tu mjue kwamba matatizo yaliyokuwepo hapa ni yenu nyie. Kwangu mie nilikuwa najaribu kusheneza tu miradi ambayo inatekelezwa. Hakuna ajui kama kuna miradi ya umeme na inatengenezwa. Hakuna ambaye ajui mkakati wa afya, hata fedha mlizoletewa. Hakuna ambaye ajui kama barabara zinajengwa kwenye maeneo yenu. Tumetenga fedha, wakandarasi wameshatangazwa, kila kitu kiko hapa hapa. Kulikuwa hakuna haja ya waziri mkuu kuja au aje makamu wa rais au atakapokuja mheshimiwa rais akute mabango ya kuzungumzia mgogoro wa ardhi kati ya kijiji na kijiji.
Na kisha baada ya kufanyika kwa kikao hicho, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akawaaga Wanamara na kurejea jijini Dar es Salaam. Augustine Yendi Azam News, Musoma.
Chama cha ACT Wazalendo kimesisitiza kutoshiriki uchaguzi katika majimbo ya Kinondoni na Siha na kata 9 uliopangwa kufanyika Februari 17 mwaka huu kwa kile wanachodai bado dosari huko nyuma hazikufanyiwa kazi. Msisitizo huo wa msimamo wa chama umetolewa na naibu katibu mkuu Bara Msafiri Mtemelwa alipozungumza na waandishi wa habari katika ofisi za makao makuu ya chama hicho hapa Dar es Salaam.
Mazoea yetu huko nyuma ilikuwa kila baada ya siku 90 uchaguzi unaitwa kutokana na maandalizi na nini. Lakini sasa hivi kumekuwa na wimbi la mfululizo wa uchaguzi. Natoka hili linaingia hili. Sheria inasema uchaguzi utaitishwa baada ya kufa mtu au kujiuzulu kila baada ya siku 90. Lakini tulipoongea na mkurugenzi wa uchaguzi akasema siku 20, 50 mpaka 90. Sasa swala hilo ambalo sisi kama chama cha ACT Wazalendo tumekuwa kitu limetustua sana, si mwenendo wa kawaida wa tume ya uchaguzi. Chama chetu kinaendelea na msimamo wake kutokana na agizo la kamati kuu, akitashiriki uchaguzi wa Kinondoni, Siha na kata 9 zote ambazo tume imetangaza.
Hii ni Habari Wikendi, uko nami Ivona Kamuntu, nitarejea. Karibu, nimerejea tena. Kampuni ya Bakhresa Grain Milling nchini Rwanda imeibuka kampuni bora kwa mwaka 2017 katika kutoa bidhaa na huduma safi nchini humo. Tuzo hiyo imetolewa na Bodi ya Taifa ya Maendeleo ya Rwanda RDB wakati wa tuzo kwa kampuni na wawekezaji 10 bora nchini humo kutokana na mchango wao mkubwa wa kibiashara katika maendeleo ya Rwanda. Taarifa zaidi na Christopher Karenzi.
Kampuni ya Bakhresa Grain Milling Rwanda Limited Ijumaa jioni ilikabidhiwa tuzo bora ya mwaka.
Manufacturer of the year is Bakhresa Grain Milling.
Siri ya kupewa tuzo bora na Bodi ya Maendeleo ya Rwanda RDB ni ipi hasa? Kaspruchi Rao ni kiongozi katika kampuni hiyo, anaeleza.
The secret of to be the best, just hardworking. Just hardworking with honesty and quality.
Siri ya kupewa tuzo hii ni kufanya kazi sana, kuwa na ukweli, bidhaa safi na bei nzuri, hasa unapozalisha bidhaa nzuri na kutoa huduma bora sokoni.
Quality products with affordable price. If you produce the quality products and give it at an affordable price to the mass markets.
Kampuni ya Bakhresa Grain Milling Rwanda Limited inatengeneza unga wa ngano. Inapatikana katika eneo la viwanda mjini Kigali. Ilianza shughuli zake za biashara mwaka 2011. Mwanzo walianza wakizalisha tani 250. Leo hii kampuni huzalisha zaidi ya tani 500 kwa siku. Kwa mjibu wa Julius Ndunga anayehusika na masuala ya uzalishaji na ubora wa bidhaa, anaeleza.
Kutoka hizo siku za kama miaka 6 imepita hadi wa leo, wengine wamekuwa kiasi ya kwamba wanachukua gari kadhaa, na gari moja huwa inachukua kama tuseme mifuko kama 2000. Hivyo tunaona wateja wanachukua hata kama gari 3 kwa wiki, na walianza wakiwa wadogo sana, wanachukua kama mifuko 100, mifuko 50 kwa wiki.
Ale Bichu Pierre anahusika na shughuli za kampuni kwa jumla. Kama Mnyarwanda, anaelezea faida wanayoipata katika kampuni hiyo.
Kitu cha kwanza, hii kampuni imeleta kazi, imeajiri watu wengi, na pia tuna export kwa nchi jirani. Ni kusema sasa hata huko nje watu wana zaidi sana wanafaidika sana.
Kampuni hii ya Bakhresa, mbali na unga wa ngano, inatengeneza vinywaji laini kama juisi aina ya embe, energy drink na kadhalika. Christopher Karenzi, Azam News, Kigali.
Bunge la Tanzania linaendesha programu maalum kwa wanafunzi wa shule za sekondari nchini ili kuwajengea uwezo wa kuelewa na kutambua misingi na kanuni za uendeshaji wa shughuli za mhimili huo. Programu hiyo endelevu inafanyika kila baada ya miaka 5 ikifadhiliwa na shirika la Umoja la Mataifa UNDP awamu ya pili, ambayo inalenga kuliwezesha bunge kutoa elimu kwa wanafunzi nchi nzima. Kakuru Msimu na taarifa kamili.
Kufanyika kwa mafunzo haya ni baada ya kubaini kuwa kuna uhitaji mkubwa wa wanafunzi kutaka kufahamu masuala ya bunge. Lakini elimu hii inatolewa katika kipindi ambacho bunge halionyeshi moja kwa moja kama ilivyozoeleka.
Elimu hii ambayo tunaitoa ni sahihi zaidi kuliko kule kurusha live. Kurusha live ni muhimu, lakini hii sasa ni ya muhimu kwa sababu tuko ana kwa ana. Akiangalia mwanafunzi kwenye television atajipa majibu Yeye mwenyewe anajiuliza maswali yeye mwenyewe na kujibu majibu, na anaweza akatoka na mtizamo ambao ni hasi, lakini sasa tunampa majibu moja kwa moja hapa kwa anaelewa vizuri, na hata unaona nikifundisha wanafunzi wanaelewa na wanashangilia kwa sababu wamepata ufafanuzi.
Miongoni mwa shule zilizopata mafunzo haya ni pamoja na St. Agrey, Loleza, shule ya sekondari ufundi Iyunga na Mbeya Day. Lakini nini maoni ya wanafunzi mara baada ya kupata elimu hii ya masuala ya bunge?
Matarajio yetu ni kwamba watoto watapata kile kitu halisi na watauliza maswali kulingana na wanavyofundishwa darasani.
Hii semina nimefurahia kwa sababu tumejifunza mambo mengi ya bunge, kanuni za wabunge, wabunge wanatakiwa wavaeje, wabunge wanatakiwa waweje, wabunge wanatakiwa wasemaje.
Nilikuwa najua kwamba kuna aina mbili za bunge kama nilivyokuwa najua nimefundishwa O level, lakini nimejifunza kwamba kuna aina sita za bunge.
Mradi huu umeanza kutekelezwa kwenye mikoa minne ya majaribio na baadaye elimu hii itahamishiwa mikoa mingine ili kuwafikia wanafunzi wengi zaidi. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Kiongozi mwenza wa muungano wa vyama vya upinzani nchini Kenya NASA Kalonzo Musyoka ametahadharisha Rais Uhuru Kenyatta kukubali majadiliano na kiongozi wa NASA Raila Odinga kabla ya tarehe 30 ya mwezi huu, la sivyo taifa la Kenya laweza kutumbukia katika mgogoro wa kisiasa kama Sudani Kusini na Somalia. Kalonzo amesema hayo jana alipokuwa akikabidhi cheti cha uwakilishi wa chama cha Wiper kwa mgombea ubunge Edith Nyenze kwa jimbo la Kitui Magharibi, huku akisisitiza majadiliano hayo ni muhimu kwa taifa. Raymond Nyamwila ana taarifa kamili.
From no reforms, no elections, to there are no elections in October.
Tangu kumalizika kwa marudio ya uchaguzi nchini Kenya, hali ya kisiasa nchini humo imekuwa bado si ya kutengamaa, hasa mara baada ya muungano wa upinzani NASA kusisitiza kulikuwa na wizi mkubwa wa kura kutokana na ufinyu wa watu waliojitokeza katika vituo vya kupigia kura. Hata hivyo, NASA wakiongozwa na kiongozi wao Raila Odinga wamekuwa wakisisitiza kuwa kuna siku ipo wataapishwa hata baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuapishwa kuongoza tena taifa hilo. Mara nyingi NASA wamekuwa wakisisitiza majadiliano kufanywa kati yao na Rais Uhuru Kenyatta, licha ya Kenyatta mwenyewe kuahidi kuketi nao, lakini baada ya kuapishwa, japo hadi sasa hajaonyesha dalili za kufanya majadiliano hayo.
Kama hawataki mazungumzo ya kuhakikisha wizi wa kura unakwisha, kama hawataki ya mazungumzo ya wizi wa kura, Kalonzo na Raila wataapishwa.
Mimi nilikuwa na tumaini ya kwamba hata leo tungekuwa pamoja na yeye hapa tuongee, hakuna shida. So mtu yeyote, Mkenya yeyote, kiongozi yeyote, hata kama Raila anataka kuja, akuje aone ile maendeleo tunakuja kufanya Makueni, hakuna shida. Kiongozi yeyote ambaye anataka kuja kwa kazi ya maendeleo, karibu. What is the problem? Yeah? Labda anaweza kunipatia mawaidha kidogo, aseme hapana, hapa unaweza kufanya hii tofauti, hapa hii better. Lakini kama anakuja kuongea siasa, tutamwangalia alafu tuseme asante sana, sasa tuongee juu ya maji, barabara, stima na mambo yale mengine.
Pengine sasa kwa kauli hii ya marudio na majibu kutoka Jubilee yanaleta mwanga mpya wa kuanza kwa mazungumzo haya.
Na mimi nikasema hata Uhuru, ndugu yangu Uhuru, fanya mazungumzo na Raila. Nikasema hiyo. Lakini inaonekana siku zinadidimia, wakati unadidimia, tarehe 20, tarehe 30 Januari zinakaribia. Nasema hivi, kama basi wao wataki mazungumzo yale ambayo yatakumba nchi hii, unanielewa? Hamutaki, wangapi wataki hiyo mazungumzo? Haya. Haya. Kwa hivyo wangapi wako tayari tarehe 30 kwenda Nairobi?
Hata hivyo, wachambuzi wa siasa nchini humo wanasema ni kama Wakenya wamechoshwa na siasa, wanachohitaji ni kuendelea kwa shughuli za maendeleo, kauli ambayo hata viongozi wenyewe wa kisiasa kwa nyakati tofauti wamekuwa wakizikiri.
Na sasa ni wakati wa mshike mshike viwanjani. Patrick yupo tayari kukupasha japo kwa uchache yale yaliyojiri kwenye michezo.
Shukran sana Ivona Kamuntu, na bila kupoteza muda, baada ya kusalimia nyinyi watazamaji wetu, tufahamu nini yamejiri ndani ya Mshike Mshike Viwanjani.
Ligi kuu ya soka Tanzania bara imeendelea leo katika uwanja wa Taifa, timu mbalimbali katika viwanja mbalimbali nchini kwa timu mbalimbali kukutana kabla ya mzunguko wa kwanza kukamilika. Jijini Dar es Salaam, bingwa mtetezi Young Africans ametumia vyema uwanja wake wa nyumbani baada ya kuifunga Ruvu Shooting kwa goli 1-0, goli likifungwa na Pius Buswita akipokea cross ya Ibrahim Ajib.
Inaingizwa kona, hiyo ni kona ya tatu kwa Yanga, mchezo kunaondoa vizuri kwa Damas Makwaya. Haya, bado Ibrahim Ajib Migomba anaingiza tena ndani kule, Yanga wanatangulia, mpira ambao kana kwamba una madhara unaofanya Yanga wanatangulia. Damas Makwaya huenda ni yeye ambaye aliupeleka mpira kimiani.
Mchezo mwingine ulikuwa pale mkoani Mbeya ambao ulikuwa unakutanisha timu ya Tanzania Prisons wakikaribisha Azam FC katika mchezo ambao ulichezwa kwenye uwanja wa Sokoine. Mchezo ulikuwa ni vute ni kuvute, lakini ilibidi matokeo yasubiri mpaka kipindi cha pili pale kocha Azam Saba alipofanya mabadiliko na Azam kujiandikia magoli mawili dakika ya 70 na dakika 82 kupitia kwa Yahya Zahid pamoja na mtokea bench Wonder Kid Paul Peter.
Ni Hodha ameingia kuchukua nafasi ya Abdallah Kheri. Kona maridadi wa gol! Azam wanapata bao la kwanza, kona iliyopigwa na Salmini Hoza akitokea bench ya inakwenda kuzaa matunda moja kwa moja. Ya kona iliyopigwa na Salmin Hoza inakwenda kuunganishwa na Yakubu Muhammedi. Fadhil Popita, gol! Bao la pili, bao la pili. Jahazi la Tanzania Prisons linazidi kuzama.
Paul Peter huyo Wonder Kid akifanya vitu vyake. Lakini pia kulikuwa na mchezo mwingine ambao ulikuwa unakutanisha Mwadui dhidi ya Ndanda, mchezo ambao umekuwa kwa sare ya goli 1-1, huku katika mchezo huo Ndanda wakiwa kwanza kupata goli na dakika 43 kupitia kwa mchezaji wake John George. Lakini Mwadui nao ilichukua muda kipindi cha pili baada ya goli hilo na kujiweka sawa na kupata goli la kusawazisha kupitia kwa nahodha wake Awaz Juma ambaye alipata pasi safi kutoka kwa Gerard Mdamu. Naam, hayo ni matokeo huko, lakini nafahamu kwamba kesho ligi kuu ya soka Tanzania bara VPL inaendelea na Simba Sports Club wekundu wa Msimbazi wako mkoani Kagera. Je, coach wa timu hiyo anaongea nini kuelekea mchezo huo kesho?
Lengo la Simba tunajua kama chance moja tu ni hii ya ligi. Tukipotezea kuligi tunajua kama tume lose kila kitu. Tunawaomba watuombee, wawe nyuma yetu. Tutahakikisha sisi uwanjani tumejituma, tumepambana mpaka dakika ya mwisho, tuhakikishe kama Mungu ametusaidia upande wetu. Nikwambia mimi timu yote mimi naheshimu. Inaweza ikawa iko chini yetu lakini kakufunga ndio game. Ndio maana nakwambia tunaheshimu timu, tunaheshimu fasi yenyewe, tunaheshimu na kikosi kwa ujumla cha kwao.
Kocha msaidizi wa Simba Masud Juma akizungumza machache kabla ya mchezo wa kesho. Na hiyo ndiyo mwisho wa Mshike Mshike Weekend. Sasa nikurudishe kwake Ivona Kamuntu ili aweze kutumalizia habari weekend.
Tukaangalia utabiri wa hali ya hewa.
Na habari za usiku mtazamaji wa Azam 2. Huu ni utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Jina langu ni Nuru Mbura. Tunatarajia katika maeneo ya pwani ya kaskazini pamoja na nyanda za juu kaskazini tunatarajia kuwa na hali ya ukavu kwa usiku huu. Maeneo yanayozunguka ziwa Victoria tunatarajia kuwa na hali ya ngurumo za radi tu kwa usiku wa leo, huku maeneo ya magharibi mwa nchi, Katikati mwa nchi katika maeneo ya Singida na Dodoma, hali kadhalika katika maeneo ya nyanda za juu kusini tunatarajia kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi kwa usiku. Hali hiyo pia inatarajiwa katika maeneo ya Lindi na Mtwara. Maeneo haya ni ya pwani ya kusini, tunatarajia pia kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi kwa usiku huu. Hapo kesho sasa, kama ilivyo ada, tunaanza na maeneo ya pwani ya kaskazini. Tunatarajia kuwa baadhi ya maeneo kuwa na hali ya mvua nyepesi na vipindi virefu vya jua, na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia hadi nyuzi joto 32 katika maeneo haya ya pwani ya kaskazini. Nyanda za juu kaskazini pia tunatarajia kuwa na hali ya mvua nyepesi katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua, na kiwango cha juu cha joto kufikia nyuzi joto 33 kwa mkoa wa Kilimanjaro. Ukanda wa Ziwa Victoria hapo kesho, baadhi ya maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua zinazoambatana na ngurumo za radi na vipindi vifupi vya jua, na kiwango cha juu cha joto hadi kufikia nyuzi joto 29. Magharibi mwa nchi katika maeneo ya Tabora pamoja na Kigoma tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika baadhi ya maeneo. Mvua hizi zinaambatana na ngurumo za radi na vipindi vifupi vya jua, huku maeneo ya Rukwa tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zinazoambatana na ngurumo za radi. Pia mamlaka ya hali ya hewa katika baadhi ya maeneo ya Rukwa imetoa angalizo ya vipindi fupi vya mvua kubwa, hivyo wakazi wa maeneo hayo wachukue hatua stahiki. Hali hiyo pia ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi kwa hapo kesho zinatarajiwa katika maeneo ya katikati mwa nchi ikiwa ni maeneo ya Singida pamoja na Dodoma, hali kadhalika katika mkoa wa Morogoro. Na pia katika maeneo haya mamlaka ya hali ya hewa imetoa angalizo la uwepo wa vipindi fupi vya mvua kubwa, hivyo wakazi wa maeneo ya katikati mwa nchi pia wachukue hatua stahiki. Hali hiyo ya hewa pia inatarajiwa katika maeneo ya nyanda za juu kusini katika mikoa ya Iringa, Mbeya, hali kadhalika katika maeneo ya Ruvuma ya kutarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zinazoambatana na ngurumo za radi, pia na uwepo wa vipindi fupi vya mvua kubwa, hivyo wakazi wa maeneo haya pia wachukue hatua stahiki. Hali hiyo pia inatarajiwa katika maeneo ya pwani ya kusini, hii ni maeneo ya Lindi na Mtwara, tunatarajia kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi. Pia tunatarajia kuwa na uwepo wa vipindi fupi vya mvua kubwa, hivyo wakazi wa maeneo hayo pia ya pwani ya kaskazini wachukue hatua stahiki. Na huo ndio utabiri wa hali ya hewa. Ulikuwa na mimi Nuru Mbura.
Naitwa Ivona Kamuntu, nikutakia usiku mwema hapo kesho, panapo majaliwa.